Habari yako mtazamaji wa TAKUKURU TV. Karibu katika kipindi Wadau Wetu ambacho kinaangazia juhudi zinazofanywa na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa. Mtazamaji, leo katika kipindi hiki utasikia mengi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, kikosi cha usalama barabarani. Leo tupo mkoani Kilimanjaro katika kikao cha kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani na wakuu wa kikosi cha usalama barabarani mikoa na wilaya kilichofanyika katika ukumbi wa chuo cha ushirika Moshi. Katika kikao hiki, mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU, Injinia Dr. Emmanuel Kiabo aliwasilisha mada inayohusu mapambano dhidi ya rushwa kwa kikosi cha usalama barabarani.
Kwa maana ya 2009 Jeshi la Polisi kwa ujumla ndio ambalo lilionekana kwamba linajihusisha zaidi na vitendo vya rushwa. Na hii ndugu zangu ni perception, ni subjective. Anajibu nani? Waliojibu hivi ni watu wa kawaida, households. Maana ni kwamba contact yao na jeshi la polisi ni kubwa sana. Lakini ukiangalia kwa mfano wafanyabiashara, enterprise survey, huenda wataja TRA, ukacheki labda watumishi wa umma, huenda wataja watu wengine. Kwa hiyo hii ni perception, na isichukulie kwamba basi pengine hali ni ngumu kiasi hicho, lakini ni mtazamo ambao watu wanao dhidi ya vyombo vyetu ama taasisi zetu. Twaweza 2017 wala kuja na matokeo sawa, polisi iko juu, lakini kulikuwa na mabadiliko makubwa kati ya mwaka 2014 na 2017. Kwa mfano 2014 waliosema kwamba polisi inahusika na vitendo vya rushwa walikuwa asilimia 60, lakini 2017 ikabaki 39. Sasa inawezekana mwaka 2020 kwenye hii ngazi ambayo tunasubiri matokeo yake huenda ikawa chini. Kwa hiyo kuna improvement kubwa inayojitokeza. Kwa nini rushwa tunasema ni mbaya? Inawezekana watu wengine wanakuwa hawaelewi, lakini kimsingi rushwa inaongeza pengo kwa njia ambayo si halali. Nimeweka bracket, huenda pengo likawepo, lakini kwa njia halali. Pengo kati ya waliocho nacho na wale ambao hawana. Inawezekana ikawa ni halali kwa sababu kuna watu wanatumia brain zao kujipatia riziki katika maisha yao, lakini kama pengo hilo ni kwa njia ambayo sio halali, basi inakuwa ni jambo la hatari, kwa sababu utakuwa na chuki ndani ya jamii. Kwa mfano, mtu anakuambia huyo askari kaanza kazi juzi hapa, anamiliki gari, anamiliki mashamba, anamiliki majumba, ameyapataje? Mbona anaishi maisha bora kuliko hata sisi? Sisi tumeanza kazi muda mrefu, inakuwaje? Kwa hiyo lile gap ambalo si kwa njia halali linakuwa linaleta chuki katika jamii yetu. Serikali kushindwa kutoa huduma za jamii kama vile maji, hata barabara. Ndugu zangu, ninyi mnahusika na usalama barabarani. Barabara inapokuwa mbovu, mnafahamu matatizo yake. Huenda kila siku mkawa mnapima tatizo la ajali na vitu vya jinsi hiyo. Lakini serikali ikiwa na uwezo mzuri kujenga barabara zilizo bora, hata kazi ya askari barabarani inakuwa nyepesi tena ya kupendeza. Rushwa inakwamisha utoaji haki, hivyo kusababisha ukiukwaji wa misingi ya haki za binadamu. Hili mnalielewa vizuri, ninyi ni askari. Jeshi la polisi ni mdau muhimu sana katika swala la utoaji haki. Sasa rushwa inapokuwepo, maana yake kunakuwa na mkwamo katika utoaji wa haki. Ajali barabarani, kama kuna rushwa zimetendeka mahali fulani, magari mabovu yameruhusiwa kuendelea, watu hawana leseni wanaendesha, mwisho wa siku maisha ya watu yako hatarini, lakini na mali zao pia. Kifupi ndugu zangu, rushwa ni adui wa haki, linafahamika hili. Lakini pia ni adui wa utu, ni adui wa amani, ni adui wa utawala bora, lakini pia utawala wa sheria, na ni adui wa maendeleo. Jamii ambayo inakumbatia rushwa kwa hakika haiwezi kupata maendeleo ya kweli, kwa sababu kuna watu ambao wataishi katika mazingira ambayo si sahihi. Kazi hazifanyiki, lakini watu wana pesa. Hii sio sawa katika utaratibu mzima wa kujiletea maendeleo. Niseme tu kwamba hii vita ni ya kwetu sote kama Watanzania, na sisi viongozi ambao tumepewa dhamana hii Tunao wajibu wa kuona kwamba maeneo yetu ya usimamizi yanakuwa yako free kutokana na vitendo hivi vya rushwa. Kwa maana hiyo basi, kwa sababu jukumu hili la kwetu wote, ningependa pia kusikia kutoka kwenu, tufanye nini zaidi kuona kwamba barabarani hakuna rushwa? Maana sisi ndio viongozi wenyewe. Najua hapa kuna viongozi wa ngazi ya makao makuu wa kikosi, najua kuna viongozi wa mikoa, kuna viongozi wa wilaya. Sisi tumekutana humu ndani ni viongozi, tusaidiane, tufanye nini zaidi? Maana juhudi ambazo zipo tumeziona, lakini bado perception iko juu. Tufanye nini zaidi? Kwa hiyo muda ukifika hapo, pamoja na maswali ambayo mtaniuliza mimi, lakini na ninyi pia mchangie. Ninyi mnaonaje? TAKUKURU ifanye nini? Jeshi la polisi lifanye nini? Lakini lengo letu ni moja, kuona kwamba barabarani panakuwa salama, watu wanasafiri kwa usalama kabisa na kufika maeneo ambayo wanakusudia, kwa maendeleo yetu sisi wenyewe, watoto wetu na taifa letu kwa ujumla.
Mtazamaji, baada ya kusikia sehemu ya wasilisho la mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU Engineer Dr. Emmanuel Kiabu, ilifika wasaa kwa makamanda wa usalama barabarani kuchangia ni kwa namna gani TAKUKURU na jeshi la polisi wanaweza kupunguza kero ya rushwa barabarani kupitia kampeni ya Utatu.
La rushwa kwa kumfanya Mtanzania kutoka utotoni achukie rushwa, kutoka utotoni. Na si vibaya kama tuomba mtaala hili somo likafundishwa kwenye shule. Nchi ulizozitaja watu wote kuanzia mdogo mpaka mtu mzima, swala la rushwa anaona ni ukiukwaji mkubwa sana wa maadili. Kama baba ndani ya nyumba anakamatwa na rushwa na inatangazwa, mtoto anamwambia baba yake, baba, hata wewe, kwa maana ya kwamba lile swala liko ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tuanze kumjenga Mtanzania achukie rushwa. La pili, tufanye nini? Tupunguze na baadaye tuondoe kwenye kikosi cha usalama barabarani. Joint Task Force najua ni mwarobaini. Joint Task Force. Nasema hivyo kwa sababu ya uzoefu ambao tunauiga kwa wenzetu wa nchi kubwa.
Tubadilishe mioyo, tubadilishe mioyo, tuwe wacha Mungu, tuwe wacha Mungu. Maanake dhambi, mimi rushwa ni dhambi, rushwa ni dhambi. Ukiwa unakwenda kanisani au msikitini au kokote unakokwenda, itakusaidia kuiogopa rushwa. Utagundua kwamba rushwa ni dhambi. Tunapoanza kazi yetu asubuhi, tumshukuru Mungu, tunaenda kazi turudi salama. Lakini bila hivyo itakuwa ni shida. Kama nilivyosema Afande Mkadamu hapo. Imefika mahali nisoma katuni moja ya Afande Mkadamu kwenye gazeti, sio kwenye masimu haya. Mtoto anauliza unapenda ukiwa mkubwa uwe nani? Anasema ningependa niwe fisadi. Anafikiri fisadi labda akiona mafisadi wako vizuri. Imefika mahali Mkadamu watu wanatamani, anafikiri fisadi ni kitu fulani cha umaarufu. Sasa kama mtoto mdogo anaamini kwamba anatamani awe fisadi, tutafika wapi? Na shida ya rushwa. Yaani kuna mahali wameandika wasema mwanadamu hata umpe nini atosheki. Umesikia nao ni shahidi. Kuna rais anastakiwa kwa rushwa. Yaani rais alikuwa rais wa nchi, kwanza nchi kubwa tu. Lakini sasa yuko mahakamani kwa kesi wakati mambo yote anayo. Lakini bado anaenda mahakamani kwa rushwa. Kwa hiyo ifike mahali mioyo hii ndio itakazoweza kutuonyesha kwenye rushwa.
Sisi ni operators kwenye kusimamia sheria za usalama barabarani, lakini tunapoingia kwenye rushwa ni kwa sababu transport operators na transport owners ndio wanaofanya makosa ya usalama barabarani. Sasa fanyeni kifuatacho: ingizeni nguvu kubwa sana kuelimisha transport operators na transport owners, hata transport agencies kucomply na sheria za usalama barabarani. Kukiwa kila chombo kiko salama, kimetii sheria za usalama barabarani, askari wa usalama barabarani hata akilikagua gari vipi, atakuta liko salama na hatodai rushwa, na wala atakayekamatwa hatoshawishi rushwa.
Kwa sababu huwa hapo kinachoanza kwamba transport operator anapokamatwa labda ameovertake, then pale anaambiwa unatakiwa uandikiwe fine. Yeye anaona the only source ya kuepuka fine ya 30,000 atoe hata shilingi 5,000 ili aachiwe. Anamsolicit askari wa usalama barabarani, na askari kwa kutokuwa na uadilifu basi anapokea. Sasa sisi tuanze kwa hawa ambayo wanaoperate, ndipo pale tutapunguza kabisa au tutalimaliza tatizo hili.
Madereva pia wanatakiwa waelimishwe kwamba ile fine ni haki yao kuandikiwa endapo wanafanya makosa. Kwa hiyo ushawishi wa rushwa huwa inatokea pale ambapo dereva hataki kuandikiwa fine. Hata kama ukimruhusu nenda, next time usirudie, lakini ukimwacha hivi hivi aende, anaona kama vile ukiondoka tu utampa kile cha juu. Lakini nadhani elimu pia itolewe kwa madereva na makondakta kwamba endapo unafanya kosa ni lazima uandikiwe fine, na unaweza ukamruhusu bila hata na kitu chochote, lakini haamini kama kweli umemruhusu. Akili yake tu automatically inamforce kwamba hapa lazima niache kitu.
Kubwa jamii ifahamu kwamba kumpa zawadi mtu ambaye yuko anatekeleza majukumu yake ni rushwa kwa mujibu wa sheria ya rushwa. Sio kama ambavyo jamii inachukulia kwamba ngoja huyu ni askari, labda mwingine anaweza kapita pale labda barabarani ni ndugu yako kabisa, katoka huko anasafiri, blaza upo, ngoja nipite hapo bwana, mchele huu hapa. Automatically aliyekuona ambaye hajui kama yule ni kaka yako, hajui kama yule ni ndugu yako, anajenga kwamba ile ni rushwa, lakini haikuwa rushwa. Kwa hiyo tayari sasa wewe ukifanya research kupitia hao watu watasema tuliona polisi wanachukua rushwa sana, lakini haikuwa rushwa. Kwa hiyo nadhani kwenye sampling katika research tujaribu kuangalia ni watu wa aina gani nao wahoji. Ukihoji tu jamii kama jamii, yani mwingine tu amesikia tu kwamba polisi wanachukua rushwa. Kwa hiyo ukimuuliza anasema tu polisi wanachukua rushwa, lakini hana contact, direct contact na kazi za polisi kwa ujumla.
Kitu nilichokuwa nasema, maafande wangu, askari wetu, maditio wetu na maratio wenzangu, kitu kikubwa tushirikiane na watu wa taasisi ya rushwa. Tutashirikianaje? Kama alivyosema afande pale zile JOI, lakini sisi wenyewe pamoja na wenyewe tuwe na upendo ndani ya roho, tusiwindane. Unakuta DTO pamoja na mkuu wa kitengo cha rushwa wilaya, inakuwa vita. Hiyo haipendezi, hata Mungu hapendi. Tushirikiane kwa pamoja, tutoe elimu kwa pamoja, tuhamasishe vijana wetu wale wa kikosi cha rushwa, lakini pamoja na wale askari wetu wanaofanya kazi. Tushirikiane kwa pamoja kuelimisha wananchi, madereva, kuelimisha makondakta kwamba wana haki ya kutendewa vile wanavyotendewa na wana haki ya kufuata taratibu na kuzingatia sheria na si vinginevyo. Hapo kwa kweli tunaweza tukafanikiwa kwa asilimia kama sio kumaliza kidogo.
Wazo langu kwa watu wa TAKUKURU, mna changamoto kubwa sana ya kurudi kwenye jamii. Elimu itolewe zaidi kwenye jamii, kwa sababu hata huko kwenye jamii hawa askari ambao unawakuta humu ni sehemu ya hiyo jamii. Kwa hiyo kama elimu itaanzia huko kweli kweli, basi tunaweza kwa kiasi fulani tukapunguza rushwa. Lakini pili, niseme tu hizi tafiti ambazo mmekuwa mkizifanya zinasaidia, lakini pia ziwe chachu ya kushawishi mamlaka zinazosimamia juu, kwa maana ya utawala wa serikali. Askari wanakuwa na hali mbaya ya kufanya kazi. Ni mara kadhaa askari wanafadhiliwa vitendea kazi. Hili nadhani mtakubaliana na mimi. Askari wanafadhiliwa vitendea kazi, wakati mwingine magari, mafuta ya kufanyia operation na mambo mengine, askari wanafadhiliwa. Kwa hiyo wakati mwingine askari wanaweza wakawa na ukaribu na hawa watu, si kwa sababu ya rushwa, pengine ni kwa sababu ya kufadhili, kurahisishiwa utendaji kazi wao tu. Kwa hiyo ni mara nyingi mngekuwa na namna, tafiti hizi zingewaongoza kuieleza management kwamba jamani, hali ya askari kwa utendaji kazi ni ngumu, hawana vitendea kazi. Mtu anayekufadhili mafuta, unasemaje huyo mtu? Wakati mwingine anakufadhili mafuta, Wanatoa magari yao, watu wakikamatwa watuhumiwa. Sasa hawa watu wakati mwingine kibinadamu inaweza ikaleta shida. Wanaweza wakati mwingine wakawa na ule muhali, kwa sababu rushwa pia ni muhali, na rushwa ya muhali ndio inachukua nafasi kubwa sana. Rushwa ya muhali ina nafasi kubwa sana kwenye hili jambo. Kwa hiyo ni vyema mkazishauri mamlaka angalau kwa vitendea kazi, ikawa askari wana nafuu ya vitendea kazi. Hivi vitu vikiwa vizuri, wakati mwingine hawatakuwa na sababu ya kuwa na mawasiliano na hawa watu.
Lakini bado tunaendelea kusisitiza, kwa mfano swala la elimu. Swala la elimu, mtoa mchango wa kwanza alizungumza masuala ya mitaala katika shule, kuanzia shule za msingi, sekondari, hata vyuoni. Tuliweke hilo kama tulivyoweka topic ya usalama barabarani kwa vyanzo vya ajali na namna ya kuvizuia. Sasa hivi pia hata mashuleni hufundishwa. Basi swala hili pia la rushwa, kwa sababu ni mmomonyoko wa maadili na watu tunatakiwa tupambane nayo. Twende tukaishauri serikali pia mada hii iwepo katika masomo kuanzia shule za msingi. Lakini pia uelimishaji, pateni vipindi kwenye television. Huwa watu wengi sana sasa hivi tunaangalia sana nini kinaongelewa kwenye television. Kwa mfano hata sisi tuna vipindi vyetu, kwa mfano usalama taifa katika mambo ya aibu yako. Sasa niwaombe pia hata nyinyi TAKUKURU mara kwa mara mpate vipindi kwa ajili ya kuelimisha umma katika idara zote. Katika idara zote. Kwa mfano kuna idara za afya, idara za ardhi upande wetu sisi. Kwa hiyo mkija na mada katika television, alafu watu wakapata pia kutoa mchango wa mawazo, jamii itazidi kuendelea kupata elimu na kuona pengine kwamba madhara ya utoaji rushwa na namna ya upambanaji dhidi ya watoaji na wapokeaji rushwa. Kwa mfano kama tulivyoona kwamba kuna ngono hata vyuo vikuu, pateni vipindi, tembeleeni kule hata katika vyuo hivyo kuelezea wanachuo haki zao, wajibu wao katika mashule. Mtu akifeli sio kwamba kwenda kutafuta kozi weki kwa njia ya ngono, ajitahidi kufanya asome. Lakini pia wale wanaofundisha waambiwe kwamba madhara yao ni kitu fulani.
Mtazamaji, baada ya kusikia michango mbalimbali toka kwa makamanda wa vikosi vya usalama barabarani mikoa na wilaya, TAKUKURU TV ilipata wasaa wa kuongea na baadhi ya viongozi wa kikosi cha usalama barabarani, ambapo anaeleza hatua zinazochukuliwa na jeshi la polisi kukabiliana na vitendo vya rushwa na ushirikiano uliopo kati ya TAKUKURU na jeshi la polisi kupitia kampeni ya Utatu.
Police General Order imeharamisha matendo yote ya rushwa kwa askari, kwamba askari yoyote anayejihusisha na vitendo vya rushwa anatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kinidhamu, zikiwepo pia kufukuzwa katika jeshi la polisi. Na Police General Order imeendelea kuharamisha rushwa kwa kiasi kikubwa, kwa maana kwamba hakuna huruma yoyote inayotakiwa kutolewa kwa askari aliyejihusisha na matukio ya rushwa. Inapobainika kwamba askari amejihusisha na vitendo vya rushwa, hatakiwi kuonewa huruma kwa namna yoyote ile. Ni lazima hatua za kinidhamu za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Sheria imekuwa kali hivyo makusudi kwa sababu vitendo vya rushwa vinachafua taswira nzuri ya jeshi la polisi. Lakini ili kupata jeshi la polisi lenye taswira nzuri kwa wananchi ni kuwa na askari ambao hawajihusishi kabisa na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kati ya makosa ambayo yanachukuliwa adhabu kubwa, ikiwepo kufukuzwa kazi au kupelekwa mahakamani, ni pale ambapo askari Amebainika kujihusisha, askari, mkaguzi au ofisa amebainika kujihusisha katika vitendo vya rushwa. Sisi Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tunavyokuwa tunatoa elimu kwa wananchi, tunawaeleza pia kwamba wananchi wenyewe hawatakiwi kutoa rushwa, lakini tunawakataza pia askari wetu wasijihusishe na vitendo vya kupokea rushwa au kuomba au kushawishi rushwa. Sasa kwenye mikutano yetu mbalimbali tunawajulisha wananchi pale ambapo wameombwa rushwa wasikubali kutoa rushwa, badala yake watoe taarifa kwa viongozi ndani ya jeshi la polisi ambao tuko na dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo hivi. Lakini pia tunawaelekeza wananchi au kutoa taarifa kwenye mamlaka za kupambana na kuzuia vitendo vya rushwa ambapo ni TAKUKURU, ili yule askari kama ameomba na amebainika, ushahidi upo, aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu ndani ya jeshi la polisi vitendo vya rushwa havivumiliki kabisa kamwe.
Katika mapambano dhidi ya rushwa, serikali imekuwa na jitihada mbalimbali kuhakikisha vitendo vya rushwa hasa katika eneo la usimamizi wa sheria za usalama barabarani vinakoma. Katika jitihada hizo, kwa kushirikiana na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, serikali ilielekeza jeshi la polisi pamoja na taasisi kuwa na ushirikiano wa pamoja ili kuona jitihada hizi za utokomezaji wa vitendo vya rushwa barabarani zinachukua mkondo wake, kama si kumalizika kabisa, basi vipungue kwa asilimia kubwa sana. Na kwa ajili hiyo jeshi la polisi, TAKUKURU pamoja na ushirikishwaji wa wadau kukatengenezwa kitu kinaitwa utatu. Utatu maana yake ni jeshi la polisi, TAKUKURU kwa kushirikisha wadau. Wadau ndio wanatengeneza hiyo component ya tatu inayoitwa utatu. Wadau mbalimbali wa mashirika ya dini, lakini pia na taasisi nyingine zilishirikishwa ili kuona sasa tunakwenda kumaliza tatizo la ajali barabarani, lakini tatizo hili la ajali linamalizwa kwa mlengo wa kupambana na rushwa. Maana imekuwa ikisemekana kwamba wakati mwingine vitendo vya rushwa vinafifisha jitihada za askari kupambana na rushwa, kupambana na ajali za barabarani. Na elimu hii imekuwa ikitolewa kwa namna tofauti tofauti kupitia vyombo vya habari, lakini katika makongamano mbalimbali, lakini katika maeneo mengine ya ushirikiano. Mfano tuliwahi kuandaa mafunzo kwa wenzetu wa TAKUKURU, lakini tukaandaa mafunzo katika vikao mbalimbali vya wakuu wa usalama barabarani mikoa yote Tanzania. Leo hii tuna mafunzo kwa wakuu wa usalama barabarani mikoa yote Tanzania, tukishirikisha na wakuu wa usalama barabarani wilaya zote Tanzania. Lengo ni elimu hii iwafikie watendaji katika ngazi kuanzia ya chini mpaka ngazi ya juu. Ninaamini kabisa tukianza kutokomeza rushwa chini, tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuokoa maisha ya watu na mali zao wanaotumia barabara. Kwa ufupi, tuseme tukatae rushwa. Rushwa inafifisha haki, rushwa inasababisha ajali, rushwa hii haifai kwa sababu yawezekana tukaathiri maisha ya watu wengi kwa sababu ya rushwa ndogo ndogo ambazo ni kero kubwa sana katika maisha ya Mtanzania, lakini maisha ya mtumiaji mwingine yeyote wa barabara.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu ambapo leo tumeangalia mapambano dhidi ya rushwa, kikosi cha usalama barabarani. Kama nilivyokueleza mtazamaji, nawe ni mmoja wa wadau katika kampeni ya Utatu. Unayo nafasi ya kushiriki katika kukemea vitendo vya rushwa barabarani, kwani vinachangia uwepo wa ajali ambazo zinaweza kugharimu uhai wetu. Kumbuka, kwa usalama wako, kataa rushwa barabarani. Mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili upate vipindi vyetu kwa elimu zaidi kuhusu mapambano dhidi ya rushwa.